Karibu twende pamoja msikilizaji wa Simulizi Club, na hii ni sehemu ya mwisho kabisa simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu, sehemu ya 12. Ungana nami msimulizi wako, jina langu ni AgnesHosea. Nikukumbushe tu Simulizi Club inapatikana kwa namba ya simu ya 0743217523. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii ni FebianiBabuya. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu ya 0621567672. Karibu twende pamoja. Ile siku ambayo nilibakwa na wale wanaume 12, halafu wakaenda kunitupa kwenye mtaro wa maji machafu, nadhani ndiyo siku ambayo Mungu aliamua kunikumbusha kwamba yeye alikuwepo na aliamua kuniacha niteseke na huu ulimwengu kwa yale ambayo nilikuwa nimeyatengeneza mwanzo. Ile ni siku ambayo wanadamu wote walikuwa wananipita, huku wengine wakiwa wananipiga picha na kwenda kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii, wakiona ni sawa kumdhalilisha mwanamke namna ile, wakisahau kwamba hata wao walizaliwa na wanawake, tena wengine ndo hao hao mama zao. Kitu cha kusikitisha, hata baadhi ya wanawake wenzangu nao walikuwa wakisherehekea jambo hilo na kushangilia sana, kana kwamba walikuwa wanafurahia yale ambayo mwanamke mwenzao nilikuwa nayapitia. Kabla ya kuwalaumu wanaume kuwa sehemu ya maumivu ya wanawake, kuna haja ya jamii kutambua kwamba mtu wa kwanza kumletea maumivu mwanamke ni mwanamke mwenzake, japo hili wanawake wengi huwa hawataki kabisa kukubaliana nalo. Ila ile siku niliamini hilo nikiwa nipo hoi, nimechafuka kwa maji machafu, nikiwa sina hata uwezo wa kujigeuza upande mwingine tena kwenye mwili wangu, nikiwa sina hata kipande cha nguo. Mungu hamtupi mja wake hata kama amemkosea vipi. Kwa mbali nilimuona sista mmoja akiwa anakuja kwa kukimbia kuja upande wangu na kipande cha nguo, ambaye nilimtambua kwa mavazi yake pamoja na kitambaa chake cheupe kichwani. Sikuelewa kilichoendelea pale, maana nilipoteza fahamu kabisa. Nilikuja kuzinduka baadaye sana nikiwa hospitalini na yule sista ndiye aliyekuwa pekee pale karibu yangu. Nilikuja kuzinduka baadaye sana nikiwa hospitalini na yule sista ndiye aliyekuwa mtu pekee aliyekuwa karibu yangu. Nililia sana kwa hali ambayo nilikuwa nayo, kwani nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Na hata daktari alipokuja kuniambia matatizo yaliyokuwa yananisumbua, nilimshangaa sana, kwa sababu nilitegemea magonjwa makubwa zaidi ya yale ambayo ameniambia, kwani nilikuwa na stahili makubwa zaidi ya yale. Niliambiwa kwamba nilikuwa na kansa, lakini pia figo yangu moja ilikuwa imekufa na haiwezi tena kufanya kazi. Hivyo figo iliyokuwa imebakia ilikuwa ni moja ambayo nayo ingefanya kazi kwa miaka kadhaa tu, kisha ingezima. Bila kusahau ini langu lilikuwa linafeli. Hapo ndipo nikakumbuka kwamba nilikuwa na miaka mingi sana bila kufika hospitali kujua afya yangu. Kwenye mawazo yangu niliwaza kwamba nisingeweza kulikosa gonjwa hatari la ukimwi kutokana na maeneo ambayo nilikuwa nimepita na niliyokuwa nimeyafanya, lakini kitu cha ajabu ni kama Mungu aliamua kuniadhibu kwa staili ambayo yeye aliona inafaa zaidi ya ile ambayo mimi nilikuwa nayo moyoni. Daktari aliniambia ukweli kwamba isingewezekana mimi kuishi kwa muda mrefu. Hivyo kama kuna jambo ambalo nilihitaji kulifanya, basi litakiwa nifanye haraka kabla moyo haujazima. Hapo ndipo nikakumbuka mule ndani nilikuwa na mtu wa Mungu ambaye alikuwa akiniangalia kwa umakini sana. Ni kama alikuwa anasubiri nimwambie ukweli wa maisha yangu na ilikuwaje mpaka mimi nikafika pale siku ile. Ni mtu pekee ambaye aliweza kunisaidia kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa imenipa mgongo na kuweza kunikataa. Hivyo sikuwa na namna zaidi ya kumwambia ukweli wa maisha yangu tangu nazaliwa mpaka ile siku nilipokutana naye. Hata yeye alishusha chozi kwa huruma sana. Nadhani ile hali ya kuwa mwanamke ndiyo iliyomgusa zaidi, kwani maisha ambayo niliyaishi ni kama nilikuwa kuzimu ya hapa duniani. Kitu pekee ambacho yeye alinishauri ni kwamba kwa wakati ule nilikuwa natakiwa kuwa karibu sana na Mungu. Alinisisitiza sana kwamba ule ndio ulikuwa muda sahihi wa mimi kuweza kuzungumza na Mungu ili aweze kunisamehe kwa yote niliyoyatenda. Lakini pia hilo litasaidia wazazi wangu kunisamehe na kunipokea huko aliko, ambako nami ilikuwa ni safari yangu ya kwenda kwa muda mfupi ambao ulikuwa unafuatia.
Ile ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu mimi kuanza kusoma Biblia na kuomba tangu nianze yale maisha ya kushindikana nikiwa elimu ya sekondari. Niseme kwamba nilibatizwa pale pale kitandani maeneo ya hospitali, maana kusingekuwa na namna mimi kuweza kunyanyuka tena kwenye kile kitanda ambacho nilikipanda kwa hisani ya watu wa Mungu ambao ndio walikuwa wakilipia kila kitu. Hata gharama yake sikuwa naijua kabisa kwamba ni shilingi ngapi. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilijikuta nguvu zinazidi kupungua. Sikuwa na uwezo wa kuusogeza hata mwili wangu japo kwa sentimita 10 tu, zaidi ya mikono yangu ambayo ndio ilibakia kuwa msaada kwangu ikiwa inafanya kazi kwa usahihi. Nahisi Mungu aliruhusu hilo kwa sababu nilikuwa na kazi ya mwisho ya kuifanya kupitia mikono yangu. Kazi ya mwisho kuifanya ndio hii ambayo nimeifanya na namalizia kuifanya wakati huu. Ni kuandika ukweli wa maisha yangu ambao naamini mabinti wengi wakifanikiwa kuusoma utakuwa na msaada mkubwa sana kwao. Utakuwa msingi mzuri sana na kuweza kuyabadilisha maisha yao kwa kujifunza kupitia yale makosa makubwa ambayo mimi nimeyafanya kwenye haya maisha. Hatimaye yanaacha kumbukumbu mbaya zaidi nikiwa nimeiteketeza familia yangu kwa mikono yangu, huku nikishindwa kuacha hata mtoto wa kuifanya familia yetu ikumbukwe. Nina masaa machache sana ya kuendelea kuivuta pumzi hii duniani hapa, lakini ni wasaa mzuri sana ambao nimeupata kuyaongea haya. Kichwani mwangu yanajirudia maneno ya wazazi wangu wakiwa wananisisitiza sana niweze kusoma kwa bidii mno. Yanajirudia maneno ya wazazi wangu wakiwa wananiambia kwamba nisije nikamwache elimu aende zake, kwani ndio msaada wangu wa baadaye ulipo, na mimi niliyapuuzia yote hayo kwa kuamini kwamba dunia ya huku nje ilikuwa ni bora zaidi na wazazi wangu hawakuijua, ndio maana walikuwa wanaongea vile. Kumbe mimi ndiye ambaye sikuwa najua kitu kuhusu hii dunia. Leo nakufa mimi Zuena, ila nataka dunia itambue maisha ambayo wanayapitia watoto wa kike. Haijalishi kwamba ni kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, ila bado mtoto wa kike anahitaji msaada mkubwa sana, kuanzia kifikra, kimazingira, kielimu, kimaisha, kiuchumi, hata kijamii na kitamaduni pia. Sitaki kuwaona mabinti wengi wanakuwa akina Zuena. Sitaki kuwaona mabinti wengi wanakuwa akina Yasinta, lakini pia wanakuwa akina Chausiku au akina Kathe huko nje, maana haya maisha yanatisha sana. Maisha yanatisha kwa sababu misingi mibovu inafanya mabinti wengi wanakuwa hawana chaguo zaidi ya kuamua kuitumia miili yao na kila walichonacho kama sehemu pekee ya wao kuweza kuyafanya maisha yaende, huku wakisahau kabisa madhara ambayo wanaweza kuja kuyapata baada ya hayo yote kuweza kutokea. Mwanamke anasimama kama nani? Lisiwe swala la kupoteza muda sana kulibishania. Nadhani majukumu yatekelezwe kwa kila mtu kusimamia eneo lake na kulifanyia kazi kwa weledi. Maisha yatakuwa mazuri sana, ila vinginevyo kizazi kinaangamia hiki. Hali ya mtaani huko inatisha sana, na wimbi la mabinti kama mimi Zuena kuwa wengi zaidi linazidi kuongezeka. Kwa mimi simlaumu mtu yeyote yule, kwa sababu kila kitu nilikitaka mimi, lakini pia lilikuwa jukumu la jamii nzima ambayo ilinizunguka kusimamia hilo pamoja na serikali kwa ujumla. Sasa kwa nini waliiachia tu familia yangu ambayo baada ya kushindwa tu ikawa basi? Nadhani jamii haikusimama kama inavyotakiwa, sio kwangu tu, hata kwa mabinti wengi sana, bali jamii inachukulia faida kwenye jambo hilo kuweza kutimiza yale ambayo watu fulani wanahitaji. Ndiyo maana madanguro yanaongezeka kila siku. Hivi mnajua kama hao mabinti ambao wanajazana kwenye hayo madanguro walitakiwa kuitengeneza jamii? Nina mengi sana ya kuendelea kuwaeleza, ila naamini kupitia maandishi yangu haya machache kuhusu maisha yangu yatakuwa somo kubwa sana kwa mabinti, somo kubwa kwa familia na kwa jamii kwa ujumla, ili kujua ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika kuhakikisha jamii inakuwa salama kwa kiwango kidogo tu. Kaitumieni hii sauti ambayo imeweza kuwasilisha andiko langu mashuleni na sehemu yoyote ambayo itafaa, ili binti mmoja aweze kuisikia na kuielewa. Kwa kusema yote haya, bila shaka nimeweza kuandika na msimulizi ameweza kuwasimulia. Nilitamani kuandika zaidi, lakini nimekomea hapa. Niwaambie tu, chozi linanihukumu kwani mikono haina nguvu tena za kuendelea kuweka wino kwenye haya maneno ambayo yanaendelea kupita kwenye kichwa changu tena kwa uchungu mkubwa. Mimi nakufa nikiwa nimeacha ujumbe kwa jamii. Na hiyo ndiyo tamati ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Mimi sina shaka, ninaamini kabisa umeweza kujifunza kupitia maisha ya Zuena, kupitia maisha ya Sinta, kupitia maisha ya Chausiku, kupitia maisha ya Catherine na wengine wengi. Tafadhali endelea kuwa karibu na Simulizi Club. Nikukumbushe tu, tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club, au unaweza kutupata kwa nambari yetu ya simu ya 0743217523. Asante kwa kufuatilia simulizi hii mwanzo tulipoanza sehemu ya kwanza hata tamati ya sehemu hii ya 12. Hii ni simulizi ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Mimi ambaye nimetia nakshi katika simulizi hii, jina langu ni AgnesHosea. Asante.